Thank you, the media, for finding time to come and see what we are doing today. My name is Joseph Motari. I'm the Principal Secretary for Social Protection and Senior Citizen Affairs. I came around to check on how our program, the so-called National Safety Net Program, that we are giving the older persons, the orphans and the severe vulnerable, some funding, at least some stipend for them to bring up their lives. So I came here on behalf of His Excellency the President of the Republic of Kenya to just get a check or find how things are going on here in Kehancha, to see whether these people are genuinely getting their money and who is speaking for those who are not able to take and how the entire program is going. So that is why I am here today, to find a fact finding on how this program is doing. But so far, I'm impressed with the payments, how the agents are doing it. This is not the only place they are receiving money from. Here, I have been told they have a catchment of about 3,500. So far, about 85 of them have been paid since yesterday to date. And I think by Monday, we should be having almost the entire population being paid here for those who are beneficiaries of the Inua Jamii program. So this is a program His Excellency the President, Daktari William Ruto, did promise the Kenyans, these people who are in the bottom of the pyramid, that he should be paying them monthly. And coming on, we should be able to be paying. And he did promise from June, and this is June. So that one tunasema huyu ni mtu wa nani? Huyu ni rais wa vitendo. Kwa sababu aliniambia, Motari, I'll make sure that by June utakuwa unalipa hawa wazee ili na wao waendelee. Actually, he gave me a kind of an order. He told me, you'll be paying these people before you pay your salary. And that is exactly what we are doing. We are simply implementing the presidential directive that he gave. So we want to make sure that we pay these people monthly, and we pay before we even pay our salaries. So for Kehancha, I'm really impressed. 3,500 within this catchment. Of course, the Isebania has another catchment, which is equally a substantial number, which I'm yet to ascertain how many they are. But I think so far so good. The older persons, the orphans, and the severe vulnerables are at least happy.
So how much has been released, and how are you dealing with the delays which has been there previously?
Delays have been there. Remember, we were coming up in government, so we may not be able to answer why they have been there, because we are new government. You may also understand that. So what we are doing here is we are now bridging the gap. July again, the same team, I can assure you. July, come here, you'll get the same team, same people receiving this money. I did receive from the Exchequer 16.7 billion. That is not little money. 16.7 billion for the Inua Jamii. This time we've decided to pay them 80,000 each, elfu nane, 80,000 each. And then come July again, we will again pay another 8, like that, like that, like that. But we should be able to clear any backlog that is there.
Some of those who have not been receiving the money has termed the list to be discriminatory. There are people not in this list. There have been a call for the review of the whole list so that all who have attained 65 can benefit. What are you doing about this?
We intend to do what we call a cleanup. We are intending to clean up our registry. We want to have exact data. And this is something I'm rolling out very soon to make sure that anybody who is vulnerable, remember, this is a bottom-up government. And the bottom-up are the vulnerables. Yeah? These are the people that we are catching from the bottom, bringing them up, at least for them to live a life that is commensurate for their age. So tunatunza hii wazee, and we want to make sure that these older persons, the orphans, the severe vulnerables, at least live a desirable life.
Finally, is there a way on which anybody who has attained 65 years and above can automatically benefit from this money?
Yeah, when we're going forward now that you can see His Excellency the President didn't launch digitization in this country. Our services are going digital. So once you attain that age, in the future when we are fully digitized, which of course we started yesterday with His Excellency the President. So once we have fully digitized, it will maybe just a small vetting, and then you qualify. But it's not everybody that is supposed to get this money. This is money for the vulnerable. Motari here as a principal secretary cannot, it does not qualify to get this money or to whatever age. Even if I'm 100, I'll not qualify to get this money. I will qualify if only I'm vulnerable. So long as you are vulnerable, so long as you are an orphan and the family is vulnerable, we definitely pay you this stipend.
Bwana PS, labda kuongezea vile mrembo amesema.
Yes.
Jana serikali ilianzisha mradi wa mpango wa Gava Mkononi.
Yes.
Ukiangalia wakati huu kuna wazee ambao kwa sasa hata hawajiwezi, wanabebwa hadi kuchukua pesa.
Yes.
Je, serikali iko na mpango wa kurahisisha kuchukua hizi pesa kutumia hata simu kwa siku zijazo?
Tuko na mpango kwa sababu hiyo Gava Mkononi ni kwamba unaweza ukapata huduma kwa simu ukiwa nyumbani. Kwa hivyo ndio maana nimesema kwa hiyo kimombo ya kwamba kwa muda ujao watakuwa wanapata pesa zao wakiwa pale pale mahali watakuwa. So tukisha digitize kila kitu, hao wazee watakuwa wanapata pesa zao hapo walipo. And hii Inua Jamii ni program moja ambayo iko katika Gava Mkononi. Asante.
Asante.
Na uko na furaha gani?
Mimi naitwa Cheri Tagitangita. Na furaha sana, niko na furaha nyingi sana kwa rais wetu, anatukumbuka, anatupea. Tunashukuru sana tena, aendelee kutupatia. Wazee wako hapa wanazeeka, wana kitu. Tunashukuru sana vile mna serikali inatukumbuka. Sina mengi, nashukuru.
Mngependa mfanyiwe nini kurahisisha maneno ya kupata pesa?
Tulikuwa tunataka mnatusaidia wazee wako, wana namna, wamama wazee wana kitu. Sasa mtusaidia, muendelee kutusaidia, hata wanunue mbuzi, watauza tena wanunue kang'ombe, wanakamua maziwa.
Mnakuanga na ugumu wowote kupata pesa kwa benki, mambo inaenda karibu na nyinyi?
Tulikaa sana, tukasema mbona tuwezi kupata? Na tena tunaona vizuri tunapata leo. Leo tunapata. Tunashukuru sana rais wetu. Tunawashukuru watoto wetu. Muendelee kutupatia hivyo. Hata niko na watoto watoko mama yao walikufa, ndio tunawasaidia.
Jina naitwa Mwita Sabai. Nafurahia sana Ruto, Bwana Ruto mkubwa anafanya kitu ya maana sana kwa wazee. Tunashukuru sana, hata kazi yake itakuwa mzuri. Basi kwa BSC wanafanya vizuri sana, wakubwa yetu, tunafurahia sana. Hata mkifanyia wazee namna hiyo, hata nyinyi mtafanyiwa namna hiyo. Mnatufanyia vizuri sana. Tunafurahi sana. Asante sana.
Mambo gani mngependa serikali wafanyie?
Ninapenda serikali kila tunapenda serikali pia tunapenda baba. Kwa sababu nyinyi ndio baba yetu wa pili, utumie namna hiyo. Ukiutumia wazee, hata wewe utakuja utumiwa.
Labda hii pesa imekusaidia vipi kwa maisha sana sana?
Pesa hii inanisaidia kwa watoto, hata nikiona mtoto kwa shule, napeleka kwa shule. Inatusaidia sana, hata ukipata njaa, unaweza kula vizuri. Tunaona vizuri sana, sisi tunafurahia sana wazee. Hata wamama wako na shida, wako na njaa, wanatusaidia.
Ungependa serikali ifanye nini kurahisisha hii maneno?
Inafanya serikali rahisishe hii maneno, iende vizuri sana. Tunaweza furahia hata tukikaa kwa nyumba tunafurahia kweli.
Asante.
Asante.
Haya.